Kaka, tumefikaje hapa? Sio kwa ibadani, sio ibadani. Narudia tena kaka, tumefikaje hapa? Mami sikuelewi, au ndio ushakuwa mchawi hivi? Jamani, nashangaa tumefika hapa ghafla. Wewe kaka wewe, basi sikuelewi.
Kwani ulijua, uliona kilichotokea kule?
Hana ndio maana nashangaa. Yaani Mungu wangu.
Usijali kwa sababu tulikuwa tunasali, kuna ibada tulikuwa tunasali. Kwa hiyo usijali kwa sababu mambo yaliyotokea ni mambo madogo. Kwa hiyo usijali, maana mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hiyo ondoa hofu.
He. Wewe kaka wewe. Mbona sijasikia ibada yenyewe, sijasikia mtu yote anaongea. Haya ndio ibada gani hii sasa? Mungu wangu. Wewe kaka wewe.
Zile ni ibada za Kiislamu. Mimi nimefaa kugeuza dini kuwa Muislamu. Sasa hivi mambo ya kilokole Kikristo mimi nishaachana nayo. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni Muislamu. Kwa hiyo ndio maana
We kaka wewe, we subutu. Kuanzia lini?
kuna mtu nilikutana naye.
Sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo. Umesikia kaka? Baba yetu, babu yetu, bibi yetu, mama yetu, ndugu zetu wote Wakristo. Haya wewe, Uislamu umetokea wapi? Yaani umeanza lini bwana? Mimi nieleweshe hapo hapo, nataka kuelewa.
Kuna mtu nilikutana naye rafiki yangu, tulikuwa tunafanya kazi, alinishauri nibadilishe dini ya Uislamu. Ndio maana nikabadilisha dini. Ndio maana kule tulipokuwepo tulikuwa tunafanya ibada za Kiislamu ili mradi kutafuta utajiri kwamba tutafanikiwa nini. Ndio maana tukawa tunafanya hivyo.
Jamani, huyo rafiki yako, Mungu wangu. Hivi ushawahi kumsikia kipindi nani marehemu baba yetu hajafariki? Sasa tuambie kutangatanga dini sio vizuri. Haya wewe ushamnanili hii. Jamani mtoto wangu mimi nyewe mpoje kaka? Kangu upoje mbona umebadilika hivi?
Ndio.
Haya, na hili begi tena kuna nini? Na Mungu wangu. Wewe kaka wewe, si nimekuuliza hili begi la nini? Mbona unijibu? Naona sasa hivi unanipanda kichwani sasa. Yaani sikuelewi kabisa. Haya, leta hili begi tuone. Leta hili.
Ngoja kwanza. Nenda kule ukaandae vitu vya usiku vya kupika.
Jamani. Ehe, sawa. Kupika sijakataa. Haya, na kitambaa hicho nifunga usoni cha nini?